Hakika tumeandaa huu muhadhara au hii mihadharati na nadawati, tukiwa katika hilo tunabainisha dalili ambazo ni bayina, ambazo zinabainisha jambo ambalo ni muhimu, almuwaddihati bi amrin muhim, ambayo inabainisha jambo ambalo ni muhimu, jambo ambalo Uislamu umekuja kwa lengo la kutetea jambo hili, na ukawa Uislamu umelijalia hili jambo ni katika manhaji zake na maksudio yake. Lakini pia Uislamu ulilihami jambo hili mwanzo pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuilingania hii da'wa, mpaka jambo likawa limetulizana na likawa limeeleweka kwa watu, hatta mala'at al-ardu adla, mpaka ardhi ikawa imejaa uadilifu kwa sababu ya kuwepo jambo hili. Na kwa kuwa uadilifu ulikuwa umepatikana kwa sababu ya jambo hili, wakawa watu wanatembea mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, hali ya kuwa la yakhafuna fi anfusihim darara, hawaogopei katika nafsi zao madhara yoyote, kwa sababu ya jambo hili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam daa ilayhi, kwa sababu ya kuwepo jambo hili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilingania. Na hili jambo kwa kuwepo kwake linafanya wepesi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kwa faida ya jambo hili ardhi zinaweza kuimarika, tuamaru bihi al-ard, watu wataweza kuimarisha ardhi kwa sababu ya jambo hili. Lakini pia kwa sababu ya jambo hili watu wataweza kustareheka kutokana na riziki ambazo amewaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala na zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Kwa jambo hili hili litakapokuwa limepatikana, Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hili mujtamaa na jamii itaweza kuwa safi na kutengamaa, watatimu bihi al-afrah, lakini pia furaha za watu zitaweza kukamilika. Si hivyo tu, kule kutafuta maisha, wayakmulu bihi talabu al-aish, kule kutafuta maisha kutaweza kuwa ni kwenye kukamilika kwa sababu ya kupatikana jambo hili, na nchi mbalimbali zitaweza kuendelea na da'wa ya kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa nyepesi kwa sababu ya kupatikana hili jambo. Wama huwa hadha al-amr, hili ni jambo gani? Ni jambo lipi ambalo itafanya da'wa iwe nyepesi Ni jambo lipi ambalo litafanya mambo yawe mazuri? Ni jambo lipi ambalo litazifanya nchi ziendelee kiuchumi na kuweza kuendesha mambo yake? Jambo hilo ala huwa al-amn, si jambo lingine basi ni amani. Fa inna al-amna huwa alladhi yuhaqqiqu kulla hadha, hakika amani ndiyo ambayo inaweza kuyathibitisha na kuyahakikisha yote hayo ambayo yametajwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilingania kwenye amani tangu pale alipokuwa ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale alipotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, alianza kulingania amani. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha Mtume sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa anawalingania watu katika jambo hili hili la amani. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, na hata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walilipokea hili jambo salafan wa khalafa, wale wa mwanzo wakawapokeza wale waliokuja baadaye, kwa maana kwa kadiri ya watu walivyokuwa wanakuja wanarithi ile elimu ambayo wameipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuichukua. Na miongoni mwa mambo ambayo yamerithiwa kutoka kwa Mtume ni swala zima la himayatul amn, kuihami amani, na kwamba jambo hili ni jukumu la kila mmoja. Kwa haya ni mambo ambayo tumeyapokea kwa as-salafu salih, tumeyapokea kwa wema waliotangulia. Katika swala hili la kuihami amani, wamepotea wengi katika watu kuhusiana na hii manhajur rabbani, huu utaratibu wa kiungu, almanhaju nabawi, utaratibu wa kiutume wa kiunabii ambao umekuja kuihakikisha hii amani na kuithibitisha na kuwalingania watu juu ya kutekeleza jambo hili. Sasa kuna wengi ambao wamepotea kuhusiana na swala hili, wakawa wanachanganya kati ya haki na batil. Kwa mfano, baadhi yao wakawa wanalingania katika aljamaati aljihadiyya, wakawa wanalingania katika masala mazima ya kuunda vikundi vya jihadi. Wanatengeneza kikundi, kikundi hicho lengo lake ni kuwalingania watu wapigane jihadi kwa kwenda sehemu mbalimbali, sehemu ambayo imma utawala wake umekuwa ni dhaifu au utawala sio dhaifu, lakini wao wakaanzisha namna fulani ya fitna. Sasa walipokuwa wameanzisha namna hiyo, wakatoka na kuwashawishi vijana, wakawa wameingia katika swala hilo, na madai yao makubwa wakadai kama wao wanawafuata watu wema katika swala la jihadi, pamoja kwamba wao wanawakhalifu as-salafu salih katika mambo yote. Na hayo ni makundi mengi, mfano kama at-tawaif al-hizbiyya, makundi ya kihizbi, allati tad'u ila wahdati sufufi, yale makundi ambayo yanakuwa yanalingania katika umoja wa safu, kwamba watu wakae safu moja bila kujali itikadi zao na bila kujali mambo waliokuwa nayo, kwa maana watu wakae safu moja. Sasa haya makundi kwa mfano kama Hizbu Tahrir, Utakuta wana sehemu katika hilo, yani hawana itikadi ya kuweza kwamba itikadi yao inawalinda katika swala zima la kuihami amani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliamurisha kuihami amani hiyo. Kwa hiyo watu hawa wakawa wanafanya da'wa zao katika mlengo kama huu. Kwa hiyo ilipokuwa hali kama hiyo, na kwamba watu wana makundi mbalimbali, kundi hili sio kundi lile na kundi lile sio kundi lingine, yakawa makundi ni mengi, kila mmoja analingania, kwa sababu watu wameepukana na hadi Nabii sallallahu alaihi wasallama. Tukaona kwamba tuna uwajibu wa kufahamisha umma ili wapate kurudi katika minhaju Nabii sallallahu alaihi wasallama na waweze kuihami amani kupitia Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabullah, na kupitia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa mafundisho na ufahamu wa wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliofuata masahaba kwa wema. Sasa ili tuweze kuingia katika maudhui kuhusiana na swala la uwajibu wa kuihami amani, ni lazima tutazame namna maulama, na hasa hasa maulama wa ahli sunnah wal jamaa, maulama wa kisalafi, namna walivyoielezea amani maana yake. Ukitazama maneno ya maulama kuhusiana na maana ya amani, yanaielezea amani ala adami tawaqqu'i husuli al-makruh. Al-amnu maanah, amani maana yake adamu tawaqqu'i husuli al-makruh, ni kutodhania, yani mtu kuishi hali ya kuwa hadhani na wala hajui kwamba huko mbele ataweza kupata mambo yenye kumtia karaha, mambo yenye kumtia karaha fi zamani al-ati, katika zama zijazo. Kwa maana mtu anaishi anajua kwamba kesho nitaamka hali ya kuwa niko salama. La yatawaqqa'u makruhan, hadhani kwamba itapatikana karaha, karaha ambayo itakuwa inamzuru mtu huyo, inamsumbua mtu huyo. Fayakunu nnasu aminina ala anfusihim, kwa maana hiyo watu watakuwa wanaishi katika amani wakiwa na amani katika nafsi zao, bihusuli sakinati fi dinihim wa dunyahum, kwa kupatikana utulivu katika dini yao na dunia yao. La yatawakkauna makruhan, katika swala hilo la kuishi na amani hawafikirii na wala hawadhanii na wala hawajui kwamba huenda ikapatikana jambo la kuwakera, jambo la kuwatia karaha. Wa ala hadha almaana yakunu al-amnu ala ma'nayayn au yakunu al-amnu ala naw'ain. Kwa maana hii amani itakuwa na aina mbili. An-naw al-awwal, aina ya kwanza ya amani, na aina hii ni a'dham jiddan, ndiyo aina iliyokuwa kubwa. Tutakapokuwa tumeihifadhi amani ya aina ya kwanza, Itakuwa ni sababu ya kupata amani ya aina ya pili. Al-amnu fil ma'nawiyat. Al-amnu fil ma'nawiyat ni amani kimaana, katika mambo ya maana ambayo